Chama cha wafugaji kanda ya Ziwa wameziomba taasisi za kifedha kulegeza masharti ya upatikanaji wa mikopo ili waweze kutanua wigo wa biashara zao. Hayo yamebainika katika semina ya mafunzo ya ufugaji wa kuku mkoa wa Mwanza yaliyowakutanisha wafugaji mbalimbali na kubadilishana uzoefu ikiwemo kujadili changamoto zinazowakabili.
Wafugaji, tatizo letu kwanza ni mtaji wa kufuga, na mtaji huo kufuga kuku, nazungumzia kuku sasa. Kuku tuna matatizo ya kufuga kuku, chakula, kuwalisha wako ghali sana, chakula kinapanda bei kila siku. Kwa hiyo unakuta unapofuga kuku kwa mfano wa mayai, kuku wa mayai lazima umtunze miezi 6 ndio aanze kutaga mayai. Sasa kumlisha kuku miezi 6 inatakiwa uwe na mtaji mkubwa sana. Sasa hatukopesheki kwa sababu mara nyingi wengi hatuna dhamana. Hatuna dhamana ya kuweka ili benki ziweze kutukopesha. Masharti ya benki yanakuwa ni magumu kidogo, kwa sababu wanahitaji uwe na dhamana aidha ya hati ya nyumba, kiwanja. Kuta wanawake wengi hatuna huo uwezo. Kwa hiyo inabidi tuanze kufuga kidogo na kwa shida. Kitu cha nafikiri serikali ili itusaidie ifanye kudhibiti upandaji wa vyakula.
Kutokukopesheka sema ukweli kunatuathiri kwa kiasi kikubwa sana, maana unakuta saa ingine wafugaji wengi tunatamani tufike level za juu sana za kiufugaji, lakini tunakwama kutokana na mitaji midogo ambayo tunayo, na tukienda kwenye taasisi za kibenki tunakosa fursa hizo za kukopa, hasa inakuwa ni hatuna vitu ambavyo tunaweza tukaviweka kama dhamana ya sisi kukopesheka. Lakini nini kifanyike? Tunaiomba serikali yetu ituangalie kwa jicho lingine, kama vyama hivi vimeanzishwa kama umoja wa wafugaji, basi na tumeshafanya usajili. Kwa hiyo taasisi za kiserikali, mabenki wanaweza wakaja pia wakatuona kwenye umoja wetu huu, na serikali ikaangalia namna ya kutukopesha kwa pamoja kama wafanya biashara.
Swala la masoko limekuwa na changamoto, lakini kama UWAU tunatafuta mbinu au kupata eneo ambalo tutakuwa tunakusanyia bidhaa zetu za kuku kama mayai, tupate sehemu moja ya kuuzia mayai, tupate sehemu moja ya kuchinja na kuuza nyama za kuku kwa pamoja, ambapo tunaamini kabisa itatupunguzia hawa madalali ambao wanaingia katikati na kuchukua kuku wetu kwa bei ya chini na kupelekea wakulima kukosa faida ya mazao yetu.
Mkurugenzi wa kampuni ya AKM Greaters Limited, Elizabeth Swai, amesema ni vema wafanyabiashara kuwa na mikakati ya kutafuta masoko ya kuuza bidhaa.
Nafikiri unapokuwa unaingia kwenye biashara unatakiwa uwe na mkakati wa kuuza bidhaa. Sio, haishauriwi sana kuingia kwenye biashara kwanza alafu ndio uje utafute soko baada ya kuzalisha. Soko linatafutwa kabla ya kuzalisha. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ninalofikiri kwamba ni changamoto kwa wafugaji wetu, hawajapata ile elimu sana ya kusema kwamba wanawezaje kuweka mikakati kwa ajili ya kuuza, lakini masoko yako wazi. Pia katika mkutano huu wa leo nimekuja kuona kwamba wafugaji wamejiunga katika umoja wao. Kwa hiyo na wanapata sapoti halmashauri. Tumemwona katibu mtendaji amekuja na ameonesha nia ya halmashauri kuwasaidia wao katika kutengeneza mambo ya fedha, mambo ya soko. Kwa hiyo nadhani kwamba Mwanza.
Kwa upande wake, katibu tawala msaidizi kitengo cha uchumi na uzalishaji, Emily Kasagara, aliyekuwa mgeni rasmi katika semina hiyo, amewashauri wafugaji kutumia miundombinu ya kimkakati kukuza masoko na kuendelea kufuga kwa tija.
Tumekubaliana kwamba ile mizigo iliyokuwa inasafirishwa kwenda Kenya kwa ajili ya kupata usafiri wa ndege yote itakuwa inasafirishwa kupitia uwanja wetu. Kwa hiyo niwahamasishe wafugaji kwamba tuendelee kufuga kwa tija, tukiamini kwamba usafirishaji wa mizigo yetu utawezekana. Lakini pia tunalo shamba kubwa la Mabuki. Shamba lile lina ukubwa wa ekari 25,000, lakini ng'ombe waliopo pale ni wachache. Sasa tulikuwa na mazungumzo na Wizara ya Mifugo Kwamba tuone kwamba baadhi ya wawekezaji au wafugaji wanaweza kapewa maeneo wakafuga, kwa maana ya kunenepesha. Ni swala la miezi 3, unanenepesha ng'ombe, baada ya miezi 3 ng'ombe wanauzwa. Lakini pia tukafikiri kwamba ni vizuri tukiongea na Chobo Investment ambaye tayari ameshakuwa satisfied kwa ajili ya kupeleka nyama nje, kwamba anaweza katoza ile tozo kwa ajili ya kuchinja na kupaki nyama alafu.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.